Ngelikuwaka wazalendo wa Nord Kivu ile wakati nabo balianzaka veye mbele ya wakati kwa ile muda yote yenye M23 ilifanyaka Bunagana na Rutshuru, ngelikuwaka njo wakati yenye wazalendo walijiweza kujimobilize, kujisensibilize, kujitayarisha mbele ya wakati, hata vile ya Goma ingeliweza kamatiwa. Bangikuwa na hii akili yenye balikia kupata sasa nyuma, hii mwito yenye banakuwa nayo kwa hii wakati ingelikuwa njo mwito yenye balipataka mbele, Goma ingiliangukaka na wale wabwana bangefika Bukavu. Juu kama Goma ingifungaka njia, sie ba Bukavu tungeenda Goma na tunapigania kule, hatutachunga sie ba Bukavu njo tuanze pigana. A tungepashwa enda Goma tunatupigania kule, si tuko wako hivi si ba bazalendo ba Bukavu ba mingi biko Goma biko napigana kule. Sasa unaona kama mu resistance na mwakili ya population ya Sud Kivu yenye likamata juu ya kubare route bale ba M23 ndio ilituma sasa Goma nayo inalamuka bupya, bakajisensibilize bupya, na njo hizi fro zenye ziko sasa ziko vile mengi ilikuwa sasa Sud Kivu bale babana balipata passage tu ya kutambuka Sud Kivu. Yo vitu vilikuwa vinaharibika zamani. Vitu kabisa vilikuwa vinaharibika zamani, lakini Mungu akasaidia force ya watu wa Sud Kivu na akili Mungu akapitia vyote juu. Mungu anasema utumikishe roho na akili vimutumikie Mungu. Nile roho na akili njo vyenye Mungu atasaidia ndani. Hautakuwaze mikono yako njo Mungu akubariki bila wewe kufanya tendo. Fanya tendo njo lenye Mungu atapitia ndani, anakupatia kile kenye wewe unahitaji. Lakini mana haitaanguka mbinguni ikuangukie juu unataka kitu fulani na kianguke mbinguni kikufanyi kikufikie wewe. Juu ya kupenda vita ishe, Mungu ataangusha mane toke mbinguni aseme vita naishe. Shenjo tuitafute, njo tutafute vita ishe, vile njo Mungu atapitia ndani vita naisha. Kama mtu anatafuta apate makuta, Mungu atakuangishia makuta ikuye ulamuke pale ule ulikuwa unaikala unajiretrouver makuta saki ya makuta au saki 10 au mbili zinakuwa pembeni yako pale, Mungu anazishusha pale. Hapana, wewe utatufanya nguvu, akili yako na nguvu yako na bidii itakupatia ushimame, ufanye geste ya kutafuta makuta. Bili vya utafanya juu ya kutafuta makuta njoo vya Mungu ataenda anapitilia pitilia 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 ndani na unajiretrouver makuta zinakuya na kile kenye unahitaji jua kukinunua unakinunua, sababu ulifanya ile nia ya kutafuta. Njoo pale kwenye na sisi tulifanya nia ya kupigana vita na Mungu akaenda anatupatilia ama ushindi, na njoo mpaka leo hii resistance kubwa inaenda kuonekana ku Nord Kivu. Nabo balienda kushangala koma tulipata mulango kizuio kubwa kinapatikana ku Sud Kivu namna gani? Muliona pale mbele balifanya namna hapo yote, balileta masanduku na masanduku, makontenele na makontenele ya madolari juu ya kwenda na korompire kila yeyote anaitwa mzalendo, lakini abakupata njia. Ile makuta ilikuliwa, zile makuta zilienda nafika, zilifika na balenda na zitwala. Batu abangeliziacha ni franga yetu ile, batu abangeliziacha watu walienda na zitwala na zinakuliwa. Bazalendo balikula hapa bwana franga mingi sana, mingi sana, balihomba mingi sana. Zile makontenele zile madolare zote zilibakia na lakini na balipigwa tu, balifanya njama nyingi sana ba M23, balileta zingine makontenele za franga bakazitia mu population, bakazitia mubatu ukwanere muku mujiinfiltre magroupe, mujiinfiltre makanisa, mujiinfiltre mu kila hikundi yenye inaweza kuitwa hata mwaveki munaingia mnajiinfiltre hata wavijua kusikiliza tu kutafuta mainformation na maneno mbalimbali, lakini yote balihomba tu, balitia kila njia yoyote ile yenyewe banaweza ona kama tukree tuone kama tutafaulu, lakini njia yabo ilihomba tu fasi kidogo kwa balitafuta kuwezea kaloko tu minayo nayo iliishwe nile kuuza wazalendo wa moya juu baelimine bale benye bashefu ya wazalendo, lakini ile nayo njia frange litembea sana kwa ile njia.
Na wasi wazalendo bamwa balizikula na bakufanya ile kazi yenyewe. Donc M23 ilihomba mufwaso yote yenye balijitidie jua nini tunapata mulango kubwa Nord Kivu nani Sud Kivu kupita baba bazalendo. Goma baikontaki juu Goma banayo kama ya saa ni saa batapita tu Goma baikontaki. Me Bukavu njo balikia jikutana banaokopa Bukavu njo balikia jikutana kuna kwa barrière mwaka bambi Bukavu balikia jikutana Bukavu njo Sud Kivu yote ile. Nikisema Bukavu maana nasema Sud Kivu yote vile vile. Bakajikuta Sud Kivu njo kuna kwa barrière mwaka bambi yenye inabapa kizuizu selon na calendrier yabo yenye balikia nayo na selon franga zenye balikuwa nazo gisi balikuwa nazisabia juu balikuwa nayo kama hatagawia na dépense toka mrefu sana selon passage yenye batenda nayo, na ndio maana ulikuwa unaona kama FARDC ile kufungula njia kwenda na bachia kwenda na bachia ni kwa sababu ile ordre ilitokeaka depuis Kinshasa na mpaka vile province zote ilikuwa tu ni njia moya. So nasikia kama bakubwa benye biko mu gouvernement benye biko mu FARDC kutokea Kinshasa bonjo walikuwa wanapana mipango yote, na njo bale benye banaenda sema se murekile. Ulisikia ile audio ya jana gisi bale balisema kama bale Banyamurenge balisema seme itafika wakati yenye banatia vitu yote hadharani kwa juu banajikuta kama vita bataviweza tena na bata itika bako kufa bo benyewe, na kulikuwa ba financer yele vita ilifo bale ba financer bele vita batolewe nabo hadharani juu bale benye banya Banyamurenge bebe na kufa mwe vita bisukwe bo benyewe njo banahomba vile vile mbo njo maana pale bitu ni mzuri na bitu ni ngufu na bitu ni vya butamu kupitia wazalendo wetu.
Unajua, depuis vita ya AFDL ya 96 Minembwe na vijiji vyake vyote hakukuwahi kulia lisasi hata moya. Depuis AFDL 96 tukaingia mu RCD, tukatoka mu RCD tukakwema maopération ingine yote ilikuwa inapita pita hapo, mingine yote ya Minembwe haikuwahi kulia mo lisasi hata siku moja. Mais masase uswate mavita vita yote ilikuwa ni côté ya mavillages zetu si. Unaona vile vitu gisi viko mena leo Minembwe ile yenye inasambuka, hata waseme yo baishaingia mucentre au baingia mucentre, basi kwenye baisha kamata vijiji vyote, kisha mtu aseme kuna bakia mucentre, si manake banamaliza mucentre, njo centre njo nataka kwa ya kabambi kuzidia vijiji vyote vishakamatiwa na ile centre ni apata ye sasa. Voilà, njo gisi vitu viko. Uliona hapa gisi Colonel Makelele alijipiga masasi Baraka. Ule Colonel Makelele alikuwa commandant sous secteur, lakini alikuwa na jouer rôle kabambi sana. Rôle alikuwa na jouer ilikuwa rôle gani? Ule commandant Makelele alikuwa anaangalia ba commandant secteur batano mu Sud Kivu, njo rôle alikuwa na jouer. Na depuis M23 ilianza Bunagana mpaka vile ilikuwa yafika mu Sud Kivu, depuis ile mwaka ilianzaka kule na mpaka kufika leo, Colonel Makelele habakuwahi kumutosha mu territoire ya Fizi wala kumutosha mwile fonction yake ya bucommandant sous secteur wala kumutoa mwa ile rôle yake ya kukuwa commandant des opérations mwenye anasimamia ba commandant secteur batano bote na bote ni ba colonel. Donc yeye alikuwa anasimamia ba colonel batano bote ba commandant secteur, aone kama alikuwa anajua rôle sawasawa na général mzima. Bakaona maiti za ba FARDC zenye zilikuwa kubulongo pale Nyange pale, mama balifanya 3 jours jour et nuit, bako banaenda banalogota maiti.
za basoda, na kwa unasikia batayo zenye ziko organique za bakomando ya FARDC, jeshi ya mwisho yenye Kabila alikuwa anatumainia akituma ile njo maunité spéciale zake zile, ilikuwa batayo ya kuenea kweli. Lakini sasa MONUSCO balikia kuona baka ambia Joseph Kabila kama hapana, hii haiko tena kupigana, hii sasa haiko vita, inakuwa kuchinja sasa. Hii ni kuchinja, haiko tena vita ya kawaida. Bakaulizaka Joseph Kabila hivi, aba basoda bote benye balikufa hapa, uliza kwanza basoda bako bakomanda benye balisimamia operation, balikamata mateka ngapi ya basoda ba ya kutumba? Balikamata mateka ngapi ya basoda ba ya kutumba? Bakaulizaka bale bakomanda balikuwa chargé na operation, balikuwa ku force bendera ndiko balikuwa simamia, bakasema tukukamata mateka hata umoya. Bakaulizaka ya kutumba hivi, mu basoda bako benye ulikuwa nabo mu operation ulipoteza basoda bangapi? Da Brigitte, mulipoteaka tu soda umoya, na ule garçon alikufaka ulikuwa trahison paske alitokaka mwabo munyumba, abakusikilizanaka na bazazi, balikuwa na kabubishi kidogo. Sasa na kawaida ya hii kazi ya wazalendo, haupashi yenda mkazi huko na utata na bibi yako mnyumba uswate ona bazazi amsikilizani. Ule ndio aliendaka muvita akapoteaka na maiti yake balenda izika na onere yote. Unaona vile bakaambia mzee William asimamishe vita. Njo lisikia Kalemie kuliyala maiti za basoda ya FARDC na ba blessé bengine kuyala si kibe yote ile kukamata mpaka na masomo na binini vyote bile. Alors njo gisi bilikuwa. Nataka nikwambie hivi da Brigitte, acha boga, uache boga, hii vita itaenda isha hivi, hii vita itaenda isha hivi paske Kagame kama alitumaini kutuma bazungu njo benye batakamata ile artillerie ya nguvu, kama alitumaini vile njo itamaliza, na njo maana kama banakamatiwa sasa, manake anajikuta hakuna tena mwaye ingine yenye atafanya. Kama alikuwa anatuma njo wale benye bako banaisha kudongo bona najua ni kunakufa basoda mamia ngapi. Sasa kama bazungu wenye walikuwa wanakamata artillerie ya nguvu njo wale wanaanza kamatiwa mateka, c'est-à-dire hakuna wengine sodamu ataweza kusimama kwenye FARDC na wazalendo wako wanapigana, si ndio vile? Sasa Kagame ataleta ingine force ya wapi? Basi ba Français jeshi ya kwanza kupigana vita, ba Français ndio jeshi ya kwanza kupigana vita ya chini mudunia. Ba Français ndio jeshi ya kwanza kupigana vita ya chini mudunia. Sasa kama bale ndo wanaanza kamatiwa mateka, Kagame atatuma ingine jeshi ya wapi? Au sasa ndio vita kuisha, sababu majeshi yenye alitumaini ndio itafaa kazi, ndio ile inaanza shindwa sasa na kazi. Na kama ile Minembwe ubie mao plateau yote ya Fizi Uvira haikukuwa inapigwa vita, mwenye alikuwa anazuia ile vita ndio ule komanda Makelele, alikuwa ravitailleur wa kabambi sana wa AFC M23, facilitateur kabambi sana wa AFC M23, ule komanda Makelele. Lakini watu walikuwa wanamjua, mena wengine walikuwa baisha mjua juu mpaka leo. Après ye kupana ile mwingine ya Mikenge, siri ikatoka wazi, na kama tulikuwa tusha dénoncer tena na vingine ma complicité bako wanafanya na kumanipuler ma drone kupiga ma position ya wenzao ba FARDC. Sasa après ye kupata sasa mandat d'amener aende Kinshasa, Anaanza jipiga masasi asema akufa. Na hata kama angekufa pale, maiti yake ingeenda Kinshasa, angezikwa na kraka ingetiliwa kumsalaba wake kaburi. Ndio nilikwambia sema batu kama balikuwa wanalia gouvernement iko nazuia bazalendo juu ya nini, baache bazalendo wapigane juu bazalendo ndio wanaweza maliza ile vita. Njo ile traîtrisme yenye niko ninakuonesha pale. Unaona alipana mwingine ya Mikenge ilikuwa misho bashuke bakamate Kipupu bafungule front pale, njia zikuwe presque tatu zote, bamwa bashuke Manyema, wengine waende wapi, wengine waende wapi. Ali operation inaenda, baende bapate njia ya kufika wapi, province ya Tanganyika, Kalemie. Nafikiri mwa siku ilipita hapo ulisikia Paul Kagame alisema kama anadécider anatanyanganya mingine ingine sasa kwa nguvu zake zote. Ulifata hapa mamedia zilisema, na njo kwenye wale bazungu ya Bafrançais balikuya paske Kagame alidécider kama anatafanya sasa opération yenye itakuwa musclée kabisa, na njo hii yenye bacolonel bote venye balikuwa muma axe zenye balikuwa banatiliwa ba espion bale ba pro rwandais njo balikuwa ba facilitateur, na njo bale balikuwa tena sawa vile batu ya kutoa renseignement ya vitu vyenye viko vinaendelea au sein ya FARDC, kupatia rebelles maitinéraire za kishi bataendelea na maopération zao. Unasikia, na njo hizi opération zenye zilikuwa déjà yeye kupana Mikenge ilikuwa mission apane mpaka na point zero, na point zero pale njo bagabule kisi bataenda bashuke Kipupu baende na wapi na wapi. Voilà. Sasa lakini unaona effet ya kukamata tu Mikenge kuangusha kwa mikono ya badui na bale bazalendo na baibu bakaingia mkomba pale bakanyang'anya Mikenge yote na kuendelea na vita. Sasa Mama Brigitte, wache boga. Wewe unasema kama batoto yetu hawawezi weza kupigana hii vita, muache tu gouvernement Felix aende atafute tu bazungu wenye bataweza kuya kupigana hii vita na waimalize. Batoto yetu hawataweza. We peke ule ule tena unasema, lakini cha ajabu banakamata bazungu mateka. Ni formation yenye Mungu alitumbaka nayo. Unasema bien, maneno unaongea pale ni ya mzuri. Mbona unajipatia boga we peke eh? Na mwangaza wenye unakupatia matumaini uko na uona. Batoto abako formés abawezi pigana na bazungu wenye bako wanakuya kupigana. Ulishasema kama tuko napiganishwa na bazungu, lakini sie tunabakamata mateka. Niko nakumbuka mu 2017 ilikuwa mwezi wa sita, mzee Amuri William alitokaka na opération pale alichomokaka nayo, akaenda asema aende apige afike mpaka Kalemie. Wakati walikuya na opération kule kote Mafizi, Lulimba, Misisi, bakapanda ti mpaka kwa kufika ku frontière ya Fizi na Tanganyika kote za maforce Vendera kule Manyange. Joseph Kabila alifika Kalemie naye akatuma équipe ya bacommando. Ile vita ilipiganiwa pale pendant 3 jours, tuseme tu 2 jours. Unasikia mama, balipiganaka vita pale kubatayo muzima ya FARDC kulirudia basoda 40 tu, tuliendaka kubaona Kalemie na muwale 40 bengine balienda acha kuacha na kisoda bakaacha kabisa, vile tuliviona na macho. Sasa MONUSCO sa ilikuya angalia kwenye ile vita lipiganiwakwa,